Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufanikisha siku ya leo. Imekuwa ni ada kwetu wanajukwaa Jambo Tarime kuweza kukutana kila mwisho wa mwaka. Kuna mikutaniko mingine ilishafanyika Dar, lakini mingi tumekuwa tukifanya hapa Tarime. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifanya niwe mgeni rasmi kwa tukio la leo, ambao ni tukio la kuhitimisha Jambo Tarime kwa mwaka 2023. Na tumeona tumekuwa tukigusa jamii mbalimbali. Kuna kipindi tulipeleka mashuka hospitalini, kuna kipindi tulitembea magereza, kuna kipindi tulitembelea watoto yatima kule Angel. Lakini leo tukaona tuguse jamii kwa namna nyingine, kwa maana kuona wale wenye uhitaji kwa mtu mmoja mmoja. Tumeona kuna ndugu yetu, kijana wetu, mtoto wetu Lamek Mwita Wetara kutoka kule Kangariani, ambaye ni mlemavu kabisa, hawezi hata kuongea, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Tumeweza kumpa kiti maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kwa maana ya wheelchair. Lakini pia tuna mwanetu hapa anaitwa Sabina kutoka hapa mtaa wa Lonsoti Tarime mjini, naye pia tumeweza kumgusa kipekee kuhakikisha kwamba tunarahisisha maisha yake kwa kuweza kumpa wheelchair ambayo anaweza akakaa, anaweza akasukuma kwenda shuleni, anaweza akalala na pia anaweza akafungwa, lakini anaweza kuwa anajipatia haja ndogo na kubwa bila kusumbua wazazi wake. Kwa hiyo kama Jambo Tarime kwa kweli imeweka kama ni moja ya jukumu lake kuweza kusaidiana ndani ya wanajukwaa, lakini pia kuweza kuigusa jamii ya wanatarime. Ni matumaini yangu tunaweza kuenda mbali zaidi ya hapa. Leo tumekifanya hiki na tumeona tumewapatia wheelchair, lakini mimi kama mgeni rasmi nimeweza kuguswa zaidi na kuona walao niwasindikize na shilingi 200,000. Lakini pia kwa tuna zoezi la changizo la Jambo Tarime kutunisha mfuko wetu. Tuna imani kabisa kwamba Jambo Tarime na miaka 9, mwakani tunafikisha miaka 10. Tukiendelea kutunisha mfuko wetu, tutaweza pia kuwekeza katika mradi ambao unaweza kuwa ni mradi chechefu, ambao unaweza kuwa ni mradi ambao unaweza kusaidia zaidi katika kuchechua uchumi wa wanatarime na kuweza kusaidia jamii zaidi. Leo tumegusa hizi wheelchair mbili, lakini unahitaji labda ndani ya Tarime zaidi ya bara 50 au 30, lakini tumegusa wawili. Kwa hiyo tukiwekeza zaidi tukaona mradi ambao unatoa fedha nyingi, faida ile tukaitumia kuisaidia jamii, na ikawa tutagusa wanajamii wengi sana, na itakuwa ni jukwaa ambalo la kuigwa. Tunajua kwamba kuna majukwaa mengi sana kama haya Jambo Tarime, lakini la kwetu tumekuwa la kipekee zaidi kwa kuweza kukutanisha, kuifanya wanajamii kurudi Tarime, lakini zaidi kuisaidia jamii.
Kwa majina anaitwa Lucas Ngoto Ngoto, ni mjumbe wa Jambo Tarime, grupu ambalo ni la WhatsApp ambalo limeanzishwa miaka 9 iliyopita, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya charity ambayo ni kwa ajili ya kusimamia utoaji wa hii misaada ambayo tumeitoa hivi leo. Hili tulilolifanya leo ni moja ya malengo yetu au ni moja ya shughuli zetu kila mwisho wa mwaka. Kwanza grupu letu linahimiza watu wa Tarime kila mwisho wa mwaka kurudi nyumbani, na tunapo kurudi nyumbani, kila tukio letu la mwisho wa mwaka tunafanya tendo la kugusa jamii. Tunatafuta ni jambo lipi ambalo tutalifanya ambalo litagusa jamii. Tunatoa wito kwa jamii ambao kama Mungu amekubariki unaweza kutoa sadaka kama ambavyo Jambo Tarime tumetoa, si kwa kiwango kikubwa, shilingi 1 yetu, shilingi 2 yetu, si tunaona tumetoa sadaka. Tuiase jamii ya watu wa Tarime na Watanzania wengine kutembelea wale watu ambao wanahitaji ili kwa ajili ya kuwasaidia katika jamii yetu, wapo wengi sana.
Majina yangu naitwa Godfrey Meche, ni mwenyekiti wa jukwaa la Jambo Tarime ambaye nimechaguliwa mwaka huu. Kawaida sisi jukwaa letu linakuwa na uongozi kila baada ya mwaka mmoja tunapokezana, na sasa ndiye mwenyekiti wa jukwaa. Kikubwa ambacho sisi tunafanya kama jukwaa la Jambo Tarime ni kushirikiana kwa pamoja katika umoja, upendo, urafiki katika yale mambo ya kijamii. Tunachofanya ikiwa kuna jambo la kijamii limemkumba mwenzetu, kama jukwaa tunalichukua na kulisimamia. Mambo ya kijamii tunaohusika nayo ni kama misiba, sherehe, lakini pia magonjwa na kusaidia jamii kwa ujumla ambayo ina uhitaji. Jamii ambazo tunahusika nazo zinakuwa zile za jumla na za mtu mmoja mmoja. Mfano, tunakuwa na matukio ambayo tunajielekeza kusaidia jamii kama shule, tupeleka misaada ya vitabu, Madawati, vifaa vya ujenzi, lakini pia hospitali, peleka madawa, vifaa tiba, vitanda, mashuka, magereza, magodoro pia tunapeleka na vitu mbalimbali. Lakini pia kwa watoto ama kwa wahitaji wengine ambao ni binafsi, kama ambavyo wameshuhudia leo, tumekuwa na tukio la kuwasaidia watoto wawili kuwapatia wheelchair ama viti kwa ajili ya kutembelea, ambazo ni baisikeli za kisasa za kusukuma, zina kiti cha kulalia, kina sehemu ya mto, kina sehemu ya kujisaidia. Ndio jamii ambazo tunahusika nazo. Na namna ambavyo tunafanikisha haya matukio, tumejiwekea utaratibu. Utaratibu ambao tumejiwekea ni kwamba kila mhusika ama mwanachama ama mjumbe wa jukwaa hili anakuwa na kiingilio ambacho anaingia nacho cha shilingi 50,000. Baadaye kila mwezi tunatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuendeleza kutunisha ule mfuko. Changizo ambayo tumekuwa nayo leo ilikuwa ni kwa ajili ya kutunisha mfuko ambao nimesema kwamba tunautumia kwa ajili ya mambo ya kijamii na mambo binafsi ya wajumbe wa Jambo Tarime. Na tulichukua fedha ambayo ilikuwa mfukoni kiasi takriban shilingi milioni 3 kama na laki 5 kwa ajili ya kuwezesha tukio la leo lifanyike. Na katika fedha ambayo tulitoa kwenye mfuko tulikuwa pia na malengo kwamba tuweze kufanya changizo kwa ajili ya kutunisha pale tulipotoa pabaki kama palivyokuwa. Sasa changizo ya leo tumekusanya jumla ya shilingi milioni 8,800,000. Na katika fedha hii pesa ambayo ilikuwa ni kashi, kwa maana kwamba iliyotolewa leo ni shilingi milioni 5,830,000, na ahadi ilikuwa ni shilingi milioni 2,970,000. Fedha hizi zimetoka kwa wageni ambao tuliwaalika, kama tulivyokuwa nanyi mmeona tulikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Esther Matiko, lakini pia tulikuwa na wageni wengine kina Chonchoria, kina Manchare Heche, kina Gerard, kama ambavyo tumeona kina Godfrey mwenyekiti wa VCM Tarime na wengine na wengine na wengine kama ambavyo umeona wamejitoa, lakini pia na wajumbe pia wa Jambo Tarime wamejitoa kwa ajili ya kutunisha huu mfuko.
Naitwa MC Sanashon Makoba, ni mjumbe wa Jambo Tarime, na nitoe tu wito kwa makundi mengine ya kijamii. Tunaona tuna makundi mbalimbali ya WhatsApp ambayo yapo yameundwa na nina watu wamejiunga kwenye makundi hayo, lakini mbali na makundi ya WhatsApp yapo makundi mbalimbali ya kijamii kama hizi mkoba na vitu vingine mbalimbali. Nitoe wito kwamba tunao nafasi kwenye makundi yetu kupanga mipango ya kuigusa jamii kwa kila mwaka. Makundi mengi yamekuwa yakijiwekeza yenyewe kwa yenyewe, yani yanatunza fedha, wanagawana wao, wanapeana mikopo na kadhalika. Lakini nimefanya uchunguzi nikagundua makundi mengi bado hayajaguswa kurudi kwa jamii. Kwa hiyo nipongeze kundi la Jambo Tarime kurudi kwa jamii na kutoa misaada, na hivyo basi niombe makundi mengine ambayo yananisikiliza hivi sasa basi yaweke programu zao kwa ajili ya kuisaidia jamii katika changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii.
Tunaomba msiache, endeleeni kutoa ushirikiano, lakini pia endeleeni kutembelea vituo vyetu ambavyo vimekuwa na watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuwasaidia zaidi. Tunaomba msichoke na zaidi muendelee kutusapoti na kutusaidia. Binafsi nimefurahi sana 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 kwa hiki kiti ambacho mmemzawadia mwanangu, kwani kitamwezesha kufika shuleni, kanisani na mahali popote pale, kitamwezesha kumsaidia kwa haraka zaidi. Yes, hiyo ni kipaumbele kabisa, yani kupitia hii, kwa sababu hata mimi hapa isingekuwa kwamba ni mwanangu nimemtangaza na kumpeleka shuleni na akajulikana, leo hii ningekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ningeona aibu kumtoa, ningeona aibu kumwelezea mbele za watu. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, tusiwafiche watoto wetu, bali tuwatangaze, kwani leo nimesaidika mimi, kesho atasaidika mzazi mwingine, na hiyo itatuletea sisi wazazi ambao tunalea watoto hawa katika mazingira magumu kutusaidia. Hasa anapopata wheelchair inanisaidia mimi, lakini pia inawasaidia na wale ambao ni jamii inayonizunguka. Hasa hata kama mimi sipo, ni rahisi iwe ni mdogo wake, iwe ni jirani yake kumsaidia kupitia wheelchair.
Mimi naitwa Mwalimu Mniko, shule ya msingi ya wanafunzi wenye ulemavu elimu maalum Magufuli, na tunasema Mungu awabariki. Hili walilolifanya, tungependa pia na jamii na watu wengine ambao wenye uwezo waweze kujifunza, waige mfano huu kwa ajili ya kusaidia watoto ambao kwa jamii ambao wana mahitaji ya kama haya ambayo tumeona leo, wenye mahitaji maalum kwa maana ya kuhitaji baiskeli. Katika shule ambayo mimi nafundisha tunao watoto wengi ambao wengi wao wanahitaji misaada mbalimbali. Kwa mfano, kuna wengine wanahitaji baiskeli hizi kwa maana ya wheelchair, baiskeli mjongeo. Kuna wengine pia wanakaa mbali, wakati mwingine inakuwa ni usafiri kupata, inakuwa ni changamoto kupata usafiri wa kufikisha shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Hivyo kumekuwa na utoro ambao unasababishwa na shida kama hizo. Lakini tunashukuru Mungu kwa jitihada ambazo serikali imeonyesha kwa Kule kuwasaidia watoto. Pia kumekuwa na bweni linajengwa, na tunafikiri kwamba bweni hili likishakamilika itakuwa ni mwarobaini wa kutatua changamoto ya utoro katika shule yetu ya Magufuli. Hivyo tunaendelea kushukuru serikali, lakini pia ni wito wangu na ninaomba jamii yetu kwa sehemu kubwa hawajatambua umuhimu wa makundi maalum kama hayo na kuweza kuyasaidia. Kumekuwa na watu wachache tu ambao wanajitoa. Kwa hiyo ni wito wangu na ni rai yangu, ninaomba watu wengi wajitoe kwa ajili ya kusaidia watoto hawa, na nafikiri Mungu wetu ni mwaminifu, anataendelea kuwabariki. Wanapogusa watoto hawa wanagusa pia moja kwa moja maisha ya watoto hawa, na wanavyoendelea kuwasaidia watafanya vizuri maishani. Kwa hiyo nitoe rai yangu, watu wengi na wenyewe wajitoe.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja; Msalato, mwanafunzi mmoja; Rugambwa, wanafunzi watatu; Tanga Technical, mwanafunzi mmoja; Moshi, mwanafunzi mmoja; Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja; Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.